Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, mpenzi mtazamaji wa AL-AQSA Media Online. Leo hii tunakutana tena kwenye kipindi chako pendwa cha Al-Ummu Madrasa, na leo hii AL-AQSA Media Online ipo katikati ya mji wa Iringa katika kitovu cha biashara almaarufu kama mtaa wa Miomboni. Na leo hii kipindi chetu kinaenda moja kwa moja kwa udhamini wa Masilva Stores. Najua una hamu sana kujua mgeni wa leo, na leo yeye atatuletea mada pana kuhusu ujasiriamali, maisha yake. Wewe binti, mwanamke, kaa na sisi uendelee kufaidika na mawaidha na mambo ambayo utakuwa umejifunza kutoka kwa mama yetu huyu tuliomwalika leo. Naye si mwingine, tuko naye hapa dada Zawadi Masilva almaaruf, lakini majina yake kamili atatuambia kwa upana wake. Dada Zawadi, karibu sana katika kipindi chetu, tumefurahi kuonana na wewe, lakini pia mtazamaji angependa kukujua kwa undani, majina yako kamili nani, majina ya biashara na historia yako kwa ufupi kidogo.
Asante sana mtangazaji. Mimi naitwa Zawadi Fulgensi Rwezaula. Hayo ndo majina yangu halisi. Lakini unajua katika kutafuta riziki, kutafuta umaarufu, unatafuta majina mengine. Nikaitwa MC Zawadi Masilva kwa sababu ni mshereheshaji pia. Kwa hiyo hilo Zawadi Masilva lilikuja kwanza, nilikuwa nimeanza, nilikuwa nauzauza silver kidogo, nikienda Nairobi nabeba silver mbili tatu na kuja. Kwa hiyo unamtaka nani? Zawadi anauza silver, kwa hiyo ikaunganishwa.
Ikawa Zawadi Masilva.
Na mimi baada ya kuona hilo jina sasa limesha kuwa, na mimi nikaamua nilitumie kibiashara. Kwa sababu mwanzo nilikuwa machinga tu natembeza nakopesha hivyo. Kwa hiyo nilipopata sehemu hapa nikaamua nitumie hilo hilo jina. Ndio.
Asante sana. Lakini pia Iringa hapa kwa jina ulilolitaja, bila shaka sio mwenyeji wa hapa. Historia yako kidogo inatupeleka mkoa gani?
Kwa upande wa hili jina Rwezaula maarufu ni watu wa Bukoba.
Okay.
Baba yangu mimi ni Muhaya, lakini mama yangu Muhehe, Sechanga wa Mazombe hapo. Kwa hiyo tumekulia Iringa. Bukoba huwa tunaenda kama kusalimia familia na wale waliopo kule.
Okay.
Ndio.
Ni vizuri sana tumemjua dada Zawadi kwa sababu wengi tumeshazoea Zawadi Masilva, Masilva. Jamani, dada Zawadi ana majina yake kama alivyotutambulisha hapo. Lakini pia dada Zawadi, sisi leo Al-Ummu Madrasa tumekufata kwa lengo la kutaka kuwafundisha mabinti yetu ujasiriamali. Wewe umekuwa tukikufahamu kwenye kada hii ya ujasiriamali kwa muda mrefu, na kwa jinsi mimi ninavyokufahamu sikuanza kukutambua kwenye ushereheshaji. Stori yako iko mbali sana. Umeanza kufanya vipodozi, unafanya masuala ya makeup, kupamba maharusi, lakini baadaye ukaja ukakua, ukawa maarufu zaidi kwenye ushereheshaji wa shughuli mbalimbali. Tupitishe hapo tuone ni kwa jinsi gani tunaweza tukajifunza mapito katika biashara na kukua kwako kibiashara.
Naam, mtangazaji uko sahihi. Unajua katika kutafuta kuna mambo mengi. Mimi nilianza biashara muda mrefu sana nikiwa bado msichana, nadhani nilikuwa na miaka kama 20 na kitu, nilikuwa nauza mitumba. Nimeuza mitumba we, yani nimeuza sana. Baadaye nikaona nimepata kiasi ambacho namudu kulipa fremu, wakati huo zilikuwa bei rahisi. Nikaona nikae pale kwenye fremu. Nikawa natamani kwenda Zanzibar kuchukua vitambaa. Nikaenda, Mungu akanijalia. Baada ya kwenda Zanzibar unakutana na mtu anauza kitu na wewe unatamani umekitoa wapi Nairobi? Nikawa nasema Nairobi unafikaje? Ni shingapi? Maana kila unayemuuliza ambaye ameenda huko hakupi yani information za kutosha.
Information za kutosha.
Na mimi nilitoka na rafiki yangu namkumbuka, alikuwa anaitwa Hawa. Yes, sasa hivi ni marehemu, Mwenyezi Mungu amrehemu.
Amrehemu.
Tukatoka mpaka Arusha. Tumefika Arusha tumelala. Asubuhi tukauliza, jamani gari zinazoenda Nairobi hapa ziko wapi? Wakatuonesha. Tukapanda. Tukafika Nairobi, hatujui twende wapi. Kwa hiyo tukaanza kuzunguka tu.
Umuulize nani?
Hakuna wa kumuuliza jamani, kutafuta kuna kazi. Tukatembea tu mtaa mmoja, wa kwanza, wa pili, tukakutana na vitu ambavyo tunavitamani. Tukanunua pale pale mjini. Tulivyofika huku kuna watu ambao walikuwa wanaenda lakini walikuwa hawatuelekezi. Wakatuambiaje, he, mmenunua wapi hizi? Tukaambia tumenunua Nairobi. Mlienda sehemu fulani kunaitwa Eastleigh. Ni maarufu yani kama Kariakoo ya Dar.
Okay.
Tukaambia huko huko.
Bahati nzuri Mungu alipotusimamia tukauza. Kwa hiyo tukarudi tuna lile jina kule walikonunua.
Okay.
Imagine hiyo nguo tulinunua shilingi 3,000 za Kenya, kwa sasa hivi ni kama 70,000. Tulivyoenda tukamkuta kijana pale stendi, tuseme hao wa Masalange wanawaita maarufu. Tukamwambia wewe unakujua Eastleigh, tupeleke. Akasema mtanipa 1,000. Tukasema tutakupa. Katupeleka bwana. Tumefika pale ukti, nguo tulioinunua 3,000 pale tulinunua shilingi 1,000.
Dunia ikawa imefungua.
Si unanielewa? Kwa hiyo sisi tuliuza 70,000 huku, tukaja tukapata faida nzuri. Kwa hiyo tukawa tunaenda tunarudi tunaenda, na nikawa natamani kwenda Uganda. Nikasema Uganda wanaendaje? Mimi sasa nikishasikia mtu mahali mimi naamua tu kwenda. Niwe peke yangu, niwe na mwenzangu ambaye anataka anisapoti. Nikaenda Uganda, ndo niko shuka la kwanza nakumbuka nilinunua shilingi 23,000. Mashuka ya Uganda ile nayo yauza. Lakini sasa hivi ile shuka linauzwa 70,000 mpaka 75,000. Toka hebu fikiria hilo shuka lina umri wa binti yangu mdogo ambaye ana miaka ni zaidi ya miaka 25.
Mashallah.
Ehe, hilo shuka lipo tu.
Yaani kitu quality.
Yaani hata nikikutoa kwambia ina miaka 20 na kitu utakataa. Kwa hiyo nikawa ndoto zangu mimi natamani watu wanaenda China wanaendaje? Mtu hakupi direction yani inayoeleweka. Namshukuru Mwenyezi Mungu, ukimshirikisha Mwenyezi Mungu kila kitu kinawezekana. Mimi nilikata tiketi nikasema nitajuana huko huko. Na nilienda nirudi na vitu nikauza.
Hapa mtazamaji atakuwa amejifunza kwamba mbona dada ya Zawadi ana ujasiri usio wa kawaida. Unajua ile mtu kuwa na ujasiri kusema kwamba sasa nasafiri, sina mwenyeji, sijui naelekea wapi. Wewe huo ujasiri ulitokana na nini? Ile hamu yako ya kutaka kujua inachagizwa na vitu gani? Malezi au we mwenyewe tu ulijiona kwamba na uwezo wa kufanya?
Wallahi ukti, mimi huwa nikitamani kitu changu namshirikisha Mwenyezi Mungu. Nikisha mshirikisha Mwenyezi Mungu natafuta sasa sababu. Mimi naenda. Nakwambia sasa hivi hapa natamani kwenda Uturuki. Anti, natamani kwenda. Maana naona tuuzia nguo za Uturuki, sasa hivi perfume za Uturuki, mimi natamani niende. Na inshallah nitaenda.
Ya, mimi naamini hiyo safari ipo tayari.
Na mimi naiona kabisa kwa idhini ya Mwenyezi Mungu.
Mashallah, Mwenyezi Mungu akufungulie kadri ya wewe unavyozidi kumuomba, azidi kukupa na zaidi ya pale. Kwa sababu tutakuwa tumejifunza nafasi ya kutawakal kwa Mwenyezi Mungu.
Amina rabbil alamin. Naam.
Kila anachokwambia hapo Dada Zawadi anakwambia mtangulize Mwenyezi Mungu. Chukua hiyo mtazamaji, lakini pia Dada Zawadi, naomba uongee na mabinti wetu nafasi ya malezi na kazi za mikono. Zamani wazee walivyokuwa wanatulea, walikuwa wanatushughulisha kwenye kazi za mikono kama kupika, kufuma, kusuka. Saizi tunaona imekuwa ina msaada katika ulimwengu huu ambao ajira zimekuwa changamoto. Kwa hiyo mtu anachukua ile ujuzi wake alioupata anaugeuza kuwa fursa. Wewe hiyo kwako unaionaje?
Mtangazaji, umeongea sahihi. Sema shida inakuja mabinti zetu wenyewe. Yaani ukimwambia akae asuke anaona kama unampa adhabu. Lakini mimi nakumbuka wakati wa usichana wangu nasoma shule ya msingi, nilikuwaga na wasuka walimu wananipa senti 20. Na wasuka kabla sijaenda shule au wananitoa kukiwa kuna kazi za mikono, mimi naenda kuwasuka walimu. Lakini pia watoto wa siku hizi hawapendi tu, yani hawapendi tu heka heka. Ila wazazi ndo tunakosea. Mtoto anapokuwa hataki kufanya kitu fulani, wewe muhamasishe, mwelekeze na wewe maisha yako mlikuwaje. Watoto wa siku hizi hawajui kucheza kibole. Ni ukimpa anakwambia nini hiki? Lakini sisi tulikuwa tunacheza kibole, tunasuka, tunafuma vitambaa, kuna vitambaa tulikuwa tunasuka vya kokoto. Na ukitandika kinapendeza.
Kinapendeza.
Ehe, na watoto wenyewe siku hizi sasa hata nazi. Sasa hivi nazi zinakunwa sokoni. Watoto watajuaje kama kuna nazi? Eh? Watajuaje kama kuna kukuna nazi? Lakini watoto hawajui kukuna nazi, nakwambia ukti. Yaani wewe weka shilingi 10,000 hapa, ambie mtoto fulani njoo, wewe njoo fanya mashindano. Mimi nishakufanya mashindano ya kukuna nazi na nilishinda.
Nashukuru sana hapo wakati unaongea tumepata kipaji kingine cha Dada Zawadi jamani. Kama mtu unataka kuja kusuka, Dada Zawadi pia anasuka.
Nasuka nywele za mkono, siungi rasta.
Safi sana Dada Zawadi.
Naam.
Wakati tunaendelea kuongea hapa, nimegundua kwamba biashara saizi inapitia changamoto nyingi sana. Ipi nafasi ya mitandao ya kijamii kama sehemu ya biashara yako? Ina mchango wowote kuikuza lakini kuitangaza?
Ni kweli Kwenye mitandao ni sahihi sana, ila mimi niseme tu ukweli, siko kwenye TikTok wala siko kwenye Facebook, ila natumia sana status ambazo na watu wangu nikirusha na kwenye magrupu nakuta ya kina mama, labda magrupu ya huko kama mimi mshereheshaji na magrupu ya washereheshaji wenzangu natupia kule. Lakini naona nikirusha wakitazama watu 200 siwezi kukosa wateja 10 ambao labda mwingine akwambia naomba unitumie hiyo perfume, mwingine akwambia niletee mafuta Vaseline, mwingine akwambia niletee liwa, hivyo yani.
Unamshauri nini sasa huyu kijana ambaye yeye anapenda sana kutumia muda mwingi kwenye simu badala ya kutumia ule muda au akaitumia hiyo simu imuingizie kipato?
Sasa kijana unayemzungumzia yupi, wa kike au wa kiume?
Vijana wote kwa ujumla.
Vijana wote. Mimi labda ningewashauri watoto kwa sasa hivi, au ukiingia kwenye mtandao, angalia vile vitu vyenye faida. Unaweza kukuta mtu anauza kitu fulani, kakitangaza pale. Wewe nenda mashine tatu. Kama huko Dar es Salaam nenda Kariakoo kaangalie, unaweza ukapata na wewe fursa, ukachukua kile kitu kile yeye anauza 40,000, ukakikuta Kariakoo shilingi 20,000. Ina maana si utachukua na wewe utauza.
Ndio.
Ehe, kwa hiyo mitandao ukitumia vizuri nayo inakutoa. Lakini ukiitumia vibaya inakupeleka huko huko kubaya.
Sawa. Tumejifunza mengi hapo dada Zawadi, lakini katika kufanya hizi kazi kuna changamoto, kuna mafanikio. Tupitishe katika safari yako jinsi ulivyoanza kwenye biashara hii ambayo ni ya kuuza na kununua, ukaja kwenye ushereheshaji, unakutana na changamoto gani katika kazi zako?
Asante mtangazaji. Kwanza changamoto ya dukani, yani wateja, kuna wateja wa keshi na wa mkopo. Sasa kuna wale ambao ukiwakopesha wana hofu na Mwenyezi Mungu, wanakulipa japo wanakaa. Lakini kuna yule ambaye akikopa ndo kwanza anabadilisha njia, halafu akikupa lazima mgombane au mnuniane. Hiyo ndo changamoto niliyoiona. Ukija upande wa pili kwenye ushereheshaji, sasa hivi washereheshaji ni wengi na kuna baadhi wanapenda vitu fulani ambavyo mimi labda sipendi. Mimi na kwanza sasa hivi napenda, nimeacha sherehe ambazo zina mchanganyiko. Kwa sasa hivi nimestick kwenye sherehe za akina mama tu, na ninaomba akina mama wanaonitazama, wanaonisikia, wanipe sherehe za akina mama, kwa sababu mimi pia nikifanya ushereheshaji natoa na mafunzo ambayo mimi na mimi napata kidogo. Kwa hiyo napenda na wenzangu wapate, sio kwamba yani najua sana, lakini ukijua kimoja ukimwambia mwenzio inakuwa kama umempa faida. Kwa hiyo napenda kufanya sherehe za kina mama, wanipe hizo kazi.
Ni kweli.
Mimi siangalii kile kipato kikubwa, sijui milioni ngapi, tunakaa mezani tunaongea. Na pia naweza nikakushauri fanya sherehe ya aina hii utafanikiwa. Lakini ukienda tofauti na mimi nakuachia, matokeo yake utakuja kukuta unajilaumu baadaye kwamba kwa nini sikukusikiliza au nini. Changamoto nyingine, mtu akiona umepata kazi, yani kuna watu wako hivi, akisikia tu kuna harusi anamfuata mwenye shughuli. Yule alipanga kabisa anakupa wewe kazi. Ukienda wao, unajua bwana, kuna mtu kasema tu anajitolea. Nani ajitolee kwenye kazi ya ushereheshaji? Mziki atataka kodi, ye mwenyewe anataka aje, avae, apendeze, aende saluni.
Apendeze,
Hivyo vyote vinahitaji hela. Kwa hiyo mimi mwenye akili zangu, mtu akishaanza kuniambia unajua familia, naambia basi ishia hapo hapo, usijali, sio riski yangu mimi naamini. Lakini kama ya kwangu, naamini Mungu atanipa.
itakuja.
Na nisipopata kwenye ushereheshaji, ndio hivyo nafanya makeup zangu hapa. Nitapamba watu wangu 4, 5, nitapata 40,000 inatosha. Haya, sijapata makeup, nitauza vipodozi. Sijauza basi nitamsuka mtu nywele, atanipa hela nauli, nitaenda nyumbani na kesho nitarudi. Hapo kwenye vipodozi bwana, akina mama wengi sana wanakosea. Wengi, mwingine anakuja kabisa anakwambia mimi nataka niwe mweupe. Sasa ambia mimi vya weupe sina, mimi nakupa kama wewe ni mweupe, nitakupa mafuta yako ya kupaka mtu mweupe ili utunze ngozi. Lakini kama ni mweusi, nitakupa mafuta ya mtu natural kabisa, unakuwa mweusi lakini una rangi yako ile ile ya weusi.
Moja nzuri.
Kuna mwingine maji ya kunde, naye na mafuta yake nampa. Lakini kubwa zaidi mimi napenda watu watumie hizi facial au nini vya kusafishia uso asili, ambayo natumia liwa, manjano, mkunazi. Ile ukichanganya na rose water ukasugua uso wako kila wiki mara mbili au mara tatu, yani mtu atakuuliza unapaka mafuta ya laki ngapi?
Lakini ni hivi vitu vya asili.
Ni vizuri sasa hapa kuna faida ambayo sisi tumepata jamani kina mama. Saizi utandawazi umeongezeka, kila mtu anauza vipodozi, kila mtu anataka kung'aa, kila mtu anataka kuwa mweupe. Lakini baada ya hapo matokeo yake yanakuwa ni tofauti. Unaenda kwa mtu anakuuzia ile lotion, kipindi hicho wewe una hela. Ile hela ikikata na wewe ngozi yako inaharibika. Sasa marekebisho ya kurudi pale Da Zawadi kwenye ngozi yako asilia inakuwa ni gharama kuliko hata kuinunua ile lotion iliyokuharibu.
Naam, sahihi kabisa. Na kingine nataka nikwambie mtangazaji, yaani unajua wafanyabiashara sio wote wa kweli.
Hapo unaliongelea.
Mwingine anauza, mimi huwa na lotion naleta hapa mpaka 60,000, lakini najua kabisa hii ukipaka hubadiliki. Lakini kuna watu anakuchanganyia mafuta mpaka wanaweka na jiki, si unanielewa? Na atakwambia mafuta 150,000. Sasa mtu ananunua bei, sio ananunua kile kipodozi. Kwa hiyo unakuta mimi naona wanaenda madukani huko wananunua, akishaharibika najua kwa Zawadi ndio kwa kuponea. Na mimi sasa akija namwangalia, ambia bwana hapa si na mimi inabidi nimwekee tu mafuta mengi mengi, lakini najua yani itachukua muda. Itachukua muda kuna nini?
Kupona na kurudi katika hali yake.
Kupona. Kurudi katika hali yake. Ndio maana nashauri watumie vitu asili na wia sabuni ya au hizi zinazotengenezwa kwa mikono, lakini paka mafuta yanatoka Uganda. Ni mazuri sana. La kama umeshindwa basi tengeneza ile aloe vera original ile, itoe mle, changanya na asali, tumia kutengeneza uso wako. Mimi mtu akitaka nimfundishe biashara, sina uchoyo. Aje tu nitamfundisha, nitamwelekeza, mradi awe na mtaji wake na awe na wateja wake, yani abuni soko. Dazadi twende Uganda, wewe njoo na passport, nauli yako, kula, kulala na hela yako shika wewe mwenyewe. Mimi siwezi kuchukua hela yako, sio ukasema ilikuwa, ila nitakupeleka. Mimi napenda kufanya hivyo, najikuta napenda. Kwa hiyo mimi kumshauri mtu, nimeshapeleka watu wengi tu, siwezi kuwataja kwa majina, lakini wao wakiona wanajua hii msaada hii nimepata kwa ajili ya dada Zawadi.